E bana, kwenye moja na mbili za stori za kitaa leo tumekutana na mwanangu mmoja anaitwa Nasri ambaye inasemekana ni meneja wa msanii mmoja hapa kitaa. Tukapate kujua kuhusiana na bato ambalo linaendelea kitaa. Sasa tuko naye hapa atatueleza kinaga ubaga. E bana, mambo vipi?
E, poa. Ishu vipi mzee?
Fresh kabisa. Mambo, stori zimekuwepo mtaani kuhusiana na msanii wako, msanii wa KingDavvy ambaye anafahamika kwa majina ya Vance TZ na Nero B. Na tumeona kwenye mitandao ya kijamii wakitupiana maneno hapa na pale, lakini tukaona sio mbaya sana tukipata kujua kutoka kwako. Vipi, kuna bifu la muda gani, limedumu kwa muda gani, na mna mpango gani kuonyesha kuwa nani mkali? Yeah.
Asante sana. Yes, kama ulivyotambua mwanzoni, kwa majina anaitwa Nasri Mngoni, ni meneja wa Oni. Msanii wangu anaitwa Nero B. Mimi mwenyewe namuita Mwanamala. Usikia? Kwa kiuhalisia sio beef. Shida ni kwamba watangazaji wamekuwa mameneja. Sawa, watangazaji wamekuwa mameneja, kwa wanatumia nguvu nyingi sana kuaminisha wasanii wao ni wakali. Nguvu wanaitumia kwa msanii ambaye sisi tumemfundisha game, si umeelewa? Vance tumemchukua kama mdogo wetu anakuwa. Nero B ni msanii around, sawa, yuko kwenye mainstream. Ameanza kufanya kazi since 2012. Huyo Vance ana nyimbo mbili ambazo amezifanya juzi. Si umeelewa? 2022 ni miaka 10 kabla. Ni msanii ambaye anakuja, tushakutana naye studio soma mara moja au mbili. Sisi tunamfundisha kazi kwamba mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi. Lakini kwa kuwa meneja wake ni mtu mmoja binafsi sana. Yani bila kupepesa macho, KingDavvy ni mtu mmoja binafsi sana. Alafu anaaminisha kwa msanii wake ni wa hapa arounding. Unapomwongelea Nero B unaongea amefanya kipi zaidi? Hakuna cha kufanya msanii wake. Lakini kwa kuwa ameamua kuonesha sasa, tunashukuru sana kuna jamaa anaitwa Vibes, Tarime Vibes, wameamua kuweka hela. Tushaambia sasa hatutoi support tena. Sasa ukiweka pesa tunafanya kazi. Ameweka hela kwa ajili ya kuonesha sasa dunia ijue. Sio Tarime tu. Yaani hii dunia itajua kwamba huyo msanii wake anasema yeye na Nero B ni nani. Huwezi kuniletea mimi msanii ambaye hajapanda hata show moja ya maana. Sawa, show zake ni huku vichochoroni. Na kama amepanda stejini zaidi ya mara tatu. Sawa, unaletea mtu ambaye amepanda kwenye jukwaa kubwa la Fiesta. Bro, au sio? Watu wanakuja wanaelewa ni nani. Huyo unamwongelea Nero B. Kwa hiyo unapomwongelea Nero B naongelea askari wa kazi mzee. Na nawaomba sana watu wote ambao watakuwa na nafasi waje washuhudie hii battle. Tunaamua kuzima vikelele kelele vyote, na kama yani hapa hakuna kutia unyonge, hakuna kupepesa maneno, sawa? Hii ni vita. Na kwa mkuli ya vita ni vita mura. Sawa? Hakuna kukimbia. Kwa hiyo kama amezamilia, sisi tumezamilia kweli. Sawa? Yaani wewe ukitoa kisu tunaweka pistol. Ukitoa jiwe sisi tunaweka shoka. Sisi tumezamilia kweli na tuko tayari kwa lolote. Kwa huyo msanii wake mpiga kelele, mimi na kile kikundi cha Litungu mzee. Kulia Gange ni kikundi cha Litungu. Sawa? Hakuna record label brother. Wamefika wapi, wana nini? Namba zinaongea, waje tuoneshe show. Sawa? Sisi tushafanya ngoma ambayo imeimbwa na watu wote. Sawa? Hiyo inaitwa Mula Panga Chini. Sisi ndio wanamara. Hakuna mwingine analeta limei bro. Msanii hana tatuzo. Sawa? Huyo fans wake ana tuzo gani? Sisi tushazikusanya kila mwaka ziko ndani. Si umeelewa? Watu wote waje Ijumaa afu waone muziki mzuri. Mwisho wangu ni huo. Na deals nafahamisha tena, deals done. Tumekubali kwa mikono yote miwili kufanya hiyo show. Tumekubali kwa hilo bato. Amini, mambo yakiwa fair wanapotea mapema sana.
Lakini pia watu wa Tarime Vibe wameandaa show kali, na hiyo show inafanyika pale Kifa Signature Club. Kwa kama unapenda kufuatilia pia, ukitaka kujua kwa undani zaidi nani mkali, tunakukaribisha pale siku ya Ijumaa. Tutakuwa na bato la Vance na Nero B. Karibu sana. Pia wapenzi watazamaji, tungependa kujua kwa upande wa Nero B wamejipanga vipi, watasindikizwa na msanii gani ili kuleta chachu ya show kali ile. Bwana Nasri, karibu.
Asante. Sisi kwa upande wetu sisi ni watu wa kazi. Ndio tuko vitani, tuna majembe ya kutosha, sawa. Tulikuwa tuna malatua Ambao tumecancel tayari, tulikuwa tuna list ya kubwa, A list yani. Tuna Pasha atakuja. Dogo Pasha atakuwepo, Black Boy atakuwepo, Fizo atakuwepo. Hao ni wasanii ambao watakuja kumsindikiza siku hiyo. Lakini fanya kama fanya, tutaimba nyimbo zote. Yaani sisi kwenye battle hiyo hiyo battle, kumbuka tutaimba nyimbo zote. Kuanzia ya Naishaga, Ukiachika, Mula Panga Chini, Ni Chile. Yaani tuna ngoma nyingi na tuna ladha za kutosha, kwa hiyo watu waje sana. Stay tuned. Kumbuka na bado tunaendelea kupokea simu, maana watu wengi sana wanataka kuja kushiriki na sisi siku hiyo. Kwa hiyo surprise itakuwa nyingi sana. Shout out watu wote waje. Narudia tena, ni Ijumaa hii hapa ya tarehe 12. Ni Ijumaa hii, sio siku nyingine na sio sehemu nyingine, ni Kifa Signature Club. Ndio tutapoamsha kila kitu. E bwana, acha tuwakalishe watoto wanaanza kelele kelele kwa baba zao.